Hadithi inaanza na Juan, kijana maskini anayepambana na maisha kiasi cha kushindwa hata kulipa kodi ya nyumba. Anafanya kazi kama msanii wa uchoraji. Ingawa sanaa yake inamletea kipato kidogo, haitoshi kabisa. Tunamwona amekaa barabarani akichora picha ya msichana mrembo. Anapomaliza, msichana huyo anashangazwa sana na mchoro wake. Kabla hajaanza kuchora picha nyingine, gari la kifahari linasimama karibu naye. Ndani yake yupo tajiri mkubwa mkubwa zaidi kijini, akiwa na mpenzi wa zamani wa Juan. Tajiri huyo anamfedhehesha Juan makusudi mbele ya mpenzi wake wa zamani. Anamtupia pesa na kumdhihaki akisema kuwa pesa hizo zinatosha kwa kipato chake cha siku nzima. Juan akiwa na aibu, akiwa amevaa nguo chache sana, anakusanya vifaa vyake na kuelekea kwenye gari lake chakavu, kiasi kwamba ni vigumu kujua kama anaendesha gari au gari ndilo linamburuta. Juan anarudi kijijini kwao, eneo lililojaa wasanii, magala ya sanaa na nyumba za wachoraji, mahali palipojaa roho ya sanaa. Njiani anakutana na mwenye nyumba wake anayemdai kodi ya nyumba iliyochelewa. Juan akiwa amechoshwa, anamrushia pesa usoni. Mwenye nyumba anamwambia kuwa hiyo ni kodi ya mwezi uliopita tu na bado anadaiwa kodi ya mwezi huu. Juan anajibu kwa upole kuwa atalipa baadaye, jambo linalomkasirisha mwenye nyumba kiasi cha kumrushia chupa ya maji. Badala ya kurudisha chupa hiyo, Juan anaichukua na kuiweka kwenye mkusanyiko wake wa chupa za plastiki. Hukusanya na kuuza chupa na makopo mwishoni mwa kila mwezi. Mwenye nyumba anamdhihaki akisema huo ni ufikiri wa maskini. Juan anaenda kwenye galeria ya ndoto zake, mahali anapotamani siku moja kuonyesha kazi zake. Kama ilivyo kawaida, anamwomba miliki wa galeria adhamini uchoraji wake, hata akampa pesa kidogo. Lakini miliki wa galeria anacheka na kusema kuwa pesa hizo hazitoshi hata kulipia nafasi ndogo ya ukutani. Juan anamfuata akimsihi, lakini anajibiwa kwa maneno makali kuwa sanaa yake haina thamani. Juan anajitetea akisema ameimarika sana, hata mpenzi wake Tian anavutiwa na kazi zake. Tian ni kipofu, alipoteza uwezo wa kuona miaka iliyopita kwa tatizo la macho. Mmiliki wa galeria anacheka na kumdharau akisema kuwa hawezi kutegemea maoni ya mtu asiyeona. Kisha anaonyesha mchoro wa viazi na kusema huo ndio uchoraji wa kweli kwa sababu unamfanya ahisi njaa. Juan anavunjika moyo kabisa. Tian, kwa sababu ya ulemavu wake wa macho, kazi pekee aliyopata ni ya kutoa masaji. Kwa bahati mbaya, kazi hiyo inamweka katika mazingira ya kudhalilishwa, kwani watu hutumia udhaifu wake. Siku moja Juan anamkuta mtu akimnyanyasa Tian, ndipo kwa hasira analipiza kisasi kwa kumfanyia mnyanyasaji yale yale aliyomfanyia Tian. Anawaambia sasa wanahisi uchungu ule ule aliyopata msichana huyo. Badala ya kujuta, wanamshambulia Juan na kumpiga vibaya. Baada ya kupigwa, Juan na Tian wanarudi nyumbani ambako Tian anatibu majeraha yake. Juan anajigamba akisema kuwa aliwapiga wote bila huruma. Tian aliyesikia kelele za maumivu anaamini ni wale waliopigwa, bila kujua kuwa kelele hizo zilikuwa ni za Juan mwenyewe. Juan anamshtua Tian kwa zawadi ya jozi ya viatu vipya. Tian anavipenda sana. Wanacheza pamoja kwa furaha. Juan anapojaribu kumbusu, Tian anahisi kuna mtu mwingine ndani ya chumba. Juan anasema ni rafiki aliyefukuzwa nyumbani na anaishi naye kwa muda. Tian anahisi kutokuwa salama na anaondoka. Baadaye Juan na rafiki yake wanapanda juu ya jengo kunywa pombe. Wanalegea usingizini. Ghafla, chombo cha ajabu cha angani kinatokea juu yao. Juan anaamka kwa mshangao na kujaribu kumwamsha rafiki yake, lakini rafiki yake yuko usingizini mzito. Juan anaona viumbe wa ajabu wakishuka kutoka kwenye chombo hicho, wakionekana kama wahusika wa katuni, wakiwa wanachora kitu fulani. Juan anajaribu kupiga picha, lakini anasahau kuzima mwanga wa kamera, hivyo viumbe hao wanamwona na kutoweka ghafla wakiacha kitu nyuma. Juan anakikuta kikiwa ni kalamu na anaichukua. Asubuhi, Juan anajaribu kutumia kalamu ile kwenye uchoraji wake. Anapochora, mchoro unageuka kuwa kitu halisi. Anachora tofaa na linakuwa tofaa halisi. Anathibitisha kuwa kalamu hiyo ina nguvu za ajabu. Anaenda kwa rafiki yake kumwonyesha, lakini rafiki yake anaamini tu baada ya kuona dhahabu aliyochora ikigeuka kuwa halisi. Baada ya hapo, Juan anachora jumba kubwa la kifalme katikati ya jiji ambalo linaonekana ghafla na watu wanashangaa. Baadaye analifuta kwa kubonyeza kitufe kwenye kalamu. Wakiwa chumbani kwao, wanajaza chumba kizima kwa pesa.
Juan anamlipa mwenye nyumba kodi ya miaka 100. Maisha yake yanabadilika ghafla. Anaanza kuishi maisha ya anasa, magari ya kifahari na umaarufu. Anaenda kununua majumba ya kifahari na ananunua mawili mbele ya macho ya mpenzi wake wa zamani, jambo linalomfanya ajute kumuacha. Usiku huo, Juan anampeleka Tian kwenye jumba jipya alilonunua kwa ajili yake. Kuna watu wengi waalikwa, na kwa kuwa Tian haoni, Juan analeta mtu maalum wa kumwelezea kila kitu kinachoonekana. Juan anamposa Tian mbele ya wote, lakini Tian anakataa ombi hilo. Juan anamfuata na kumuuliza kwa nini amemkataa ilhali anampenda. Tian anamwambia kuwa alimkataa kwa sababu anampenda, kwani anaona Juan sasa ni tajiri na yeye ni kipofu, hivyo atamletea aibu maisha yake yote. Juan anamwambia kuwa utajiri wake unatokana na sanaa yake, ndipo anamweleza siri ya kalamu ya kichawi. Tian anamwomba Juan amchoree macho mapya. Wanajaribu kuanza kuchora macho pekee, lakini yanaonekana sehemu isiyo sahihi, hivyo wanayafuta. Kisha wanaamua kuchora mwili wake wote na kuweka macho usoni. Baada ya saa nyingi za kuchora, hakuna kinachotokea. Tian anaondoka akiwa na huzuni, lakini anapovuka mlango, anatoweka na kuonekana ndani ya mchoro akiwa ameona. Macho yake yanarudi. Inafanikiwa. Maisha yao yanabadilika kabisa. Juan anakuwa msanii maarufu. Anafanya maonyesho ya sanaa na kazi zake zinauzwa kwa bei kubwa sana. Watu wanaamini ni kipaji chake, bila kujua siri ya kalamu. Lakini ukweli ni kwamba kalamu haikuumba vitu kutoka hewani, bali ilivihamisha kutoka kwa watu wengine. Macho ya Tian yalichukuliwa kutoka kwa mwigizaji maarufu aliyepoteza kuona ghafla. Pesa walizotumia zilitoweka benki na kamera za usalama zikanasa tukio hilo. Polisi wanaanza uchunguzi mkubwa. Adui wa Juan anaanza kuunganisha matukio na kugundua siri hiyo. Anatumia kalamu vibaya kwa kujinufaisha, anateka watu na kufanya uhalifu mkubwa. Mwishowe wageni wa anga wanarudi, wanamchukua kalamu yao, na Juan anaomba kila kitu kilichotengenezwa na kalamu kirudishwe mahali kilipotoka. Wageni wanakubali. Ndipo kila kitu kinarejea kama kilivyokuwa awali. Macho ya Tian yanarudi kuwa hayapo. Utajiri wote unatoweka, majumba, pesa, vitu vyote vinatoweka. Maisha yanarudi katika hali ya kawaida. Mwisho wa hadithi, Tian anafungua tena saluni yake ya urembo. Anaolewa na Juan na wanapata mtoto mzuri. Juan anarudi kuwa msanii maskini anayechora barabarani. Hakuna tena anayenunua sanaa yake kwa bei kubwa. Hapo ndipo hadithi ya Kalamu ya Kichawi inafikia tamati.